Sena ya Amerika imeamua M23 iachie Bukavu na Goma hapa sasa, na pia isipoachia M23 inapigwa, sijui itapigwa na Delta Force, sijui itapigwa na SWAT, sijui itapigwa na CIA, sijui itakayoipiga ni ipi, lakini special operation zinafanywa na Delta Force au hata FBI. Sasa mimi hapa najiuliza, M23 kama imetangaziwa kutoka ndani ya jiji la Goma na Bukavu, M23 mnaenda wapi? Hivi mimi najiuliza, nyinyi raia mnayokubali kuwa mbolea ya siasa ya Hima Empire, na maanisha Wanyamulenge, wakienda kule kwenye mavorokano, kule kwenye Sabyinyo, mtaenda nao, lakini dawa nimeshaiona. Amerika inataka M23 irudi kwao, kwa kuwa kiongozi wa M23 ambaye ndiyo Paul Kagame anayekubali kwamba ndiyo kiongozi wa M23 ambaye alienda Doha Katari kule kusaini mkataba wa amani, ambaye alienda Angola, ambaye alienda Washington, kutoka Kigali kwenda Washington safari ya siku 3 akaenda, Au tuseme hata masaa 18 kwa ndege ambayo iko serious ya private jet, ndege ya privé. Sasa Marekani kasema we kiongozi wa M23, ma M23 yako tunafungula criminal case hapa sasa, ICC, kesi ya criminal, jinai, criminal case kumamake shanze kabisa. Niliwaambia technicien de guerre, moi ingénieur de guerre, mimi ni ingénieur de guerre. Niliwaambia kisicho riziki hakiliwe. Hizi taarifa tunazipata, hiyo Marekani nisomea Amerika, hiyo iwe Korea ya Kusini najua nilisomea hapo, iwe Urusi najua nilisomea hapo, iwe Eritrea, iwe Ethiopia, iwe Sri Lanka, iwe Uingereza, iwe Israeli. Mimi ni engineer de guerre, niliona mengi. Tuliwaambia kwamba watoto mnadanganywa, anawauza Kagame. Kagame, dhahabu ya Kongo tema imekuwa chungu, hairike. Kosa lilifanyika mara moja wakati Kagame unakamata Kongo yote ukashindwa kufanya unachokifanya kule. Ile kosa ndiyo kosa, bahati inakuja mara moja kwa maisha. Hizi taarifa lazima nizijue, si nimo OEM. Sasa utakuwa OEM kule nilisomea hapo, naishipo ina watu wangu, lakini hii ya Sena sio siri wala sio information za kwamba sio public. Ni hizi ni information ziko public, wala sio ya siri, sio renseignement ya siri. Sasa kama hata hii nafasi niliyo mnafikiri ni ya kitoto, kuwa wewe ndio unachukua maamuzi, huyu aende Amerika nchi ya tatu, huyu aende Canada, huyu aende Norvege, huyu aende Australia, huyu asiende, eh? Isipokuwa na yenyewe hii nafasi inasababisha waninyanyase, acha siasa au taacha kazi. Sio siasa, mimi sio mwanasiasa sasa hivi, sijaongea kama mwanasiasa. Tumo kwenye analize na ushauri. Tunashauri vijana wengi wameteketea Kongo, lakini nakwambia Makenga, nimekupa hii message. Ukiangalia vibaya utalala karibu na Bosco Ntaganda. Alafu atakaye wakamata Kagame na mkubali criminal, akiona amezidiwa na wakamata mwenyewe.
Awakabidhi, atawaambia muje kwenye embassy ya Amerika. Kama Bosco Ntaganda, eti Bosco Ntaganda alijiripoti kwenye ambasada ya Amerika, mbona hakwenda ya Amerika Rwanda? Mbona hakwenda Kinshasa? Mbona hakwenda Bujumbura? Mbona hakwenda Kampala? Haya, kama kawaida napatikana kwenye namba yangu ya simu alama ya kujumulisha 255 745 888 494. Technicien de guerre, Engineer de guerre, Mugisha Frank. Wanyamulenge, naomba niwaulize na Wakongomani au wengine mnaoongea wenda Kinyarwanda, munayodanga hivi na akili timamu, unafata waasi wa M23 wenye criminal case wanakufanya mbolea ya siasa. Hey, waone raia operasio. Hey, vijitu havufike hata desa, ufike vijitu 200. Hivi M23 hata kama ingekuwa inapigania nyinyi Wanyamulenge hamufike hata senkisa kwa Kongo ya milioni 102. Wakongomani milioni 102 watakosa amani kwa ajili ya huvo vijitu 200. Wanyamulenge na waheshima, lakini pale mlipo walipowadanganya mkawafuata wakrimineli mlikosea. Ehe. Kesho sasa kama unaenda kuishi ndani ya majeshi ya masoda wa pori, wewe sio ninyi wanaofanya covering fire kwenye jeshi. Kuna vijitu tunajenga vya mifuko ya na michanga, vile vijitu kwa Kiingereza tunaviita covering fire, vilindio yani vya kulinda moto. Wakikupiga risasi naingia kwenye lile gunia limejaa mchanga na nini wakikupiga bombe na ingia pale. Nyinyi sasa, nyinyi yani ni guard. Eh? Ni guard, nyinyi muwe mbele. Sasa kesho waseme drone imetupiga, Sukhoi itatupiga. Wewe unaweza ukawaje na akili yako timamu ukaenda ukaishi kambi ya jeshi eti wewe ni refugee, eti uko na watu wa pori wanayokupigania? Refugee wanaenda kwenye central meti, kambi za refugee kwenye kampu. Lakini wewe kwa ajili ya Moise Nyarugabo, wewe upumbafu wako unaenda kuwa chakula cha Moise Nyarugabo. Moise Nyarugabo anawara, hamjui kula. Mtu anaweza kuwa anakula watu ukahisi kwamba anakula nyama. Anakufanya sadaka, anakufanya seti au bwana au jokeri kwa wanaocheza karata. Sawa, wewe anakufanya sababu zake za kipolitisia yake ili uonyeshe kwamba raia wanateseka. Huo uongo wa Hima Empire, uongo wa Kagame, uongo wa Watusi ulishajulikana zamani. Ulishajulikana. Ni kama vile muweke mbele mabiti zenu wazuri waje kutudanganya danganya ili watuue. Hello General, I love you. I love you. Nakupenda sana. Kapende mama yako. Vinakuwa vinaongea ongea. I love you, nakupenda. Unapenda nani sasa? Mimi nilikwambia napendwa. Nitajipenda mwenyewe. Sitaki mapenzi. Haya. Kwa hiyo sasa kiukweli hizi taarifa tunakosa hata namna ya kuziongea, tunakosa hata namna ya kuwashauri, imeshazidi. Maana yake tatizo la Kongo lote ni tatizo la kitoto, ni la kitoto, ni mwizi yuma anaiba madini, anaiba madini inatosha, wala sio sababu za kisiasa, wala sio sababu za kimataifa, wala sio sababu za nchi kwa nchi, kwa kuwa sisi kama Wanyarwanda hatukubaliane na Kagame kushambulia na kuvamia Kongo. Na ndio maana Mheshimiwa Tshisekedi alisema tatizo tulionayo ni ya serikali ya Kigali, wala sio wananchi wa Rwanda. Asante Mheshimiwa Tshisekedi. Kwa hiyo sasa, Wakongomani, huo ni mwisho. Filimbi ya mwisho ndio inamaliza mpira, risasi ya mwisho ndio inamaliza vita. Vita bado mbichi, safari bado. M23 tuliwaambia CNDP mlivunjika. Ko nani AFDL mkashindwa.
Uwezi ukashinda huna haki. M23 ikapigwa, walioipiga mnaikumbuka 2012. Sasa hii sasa ni kushindwa, sijui sasa nyinyi mtarudi wapi? Sasa mtaenda wapi? Wanyamulenge tukiwaongelea, nyinyi ndio mnasababisha tuwaongelee. Mara muko Marekani kwa upumbavu kabisa kwamba hawa sasa Wanyamulenge nikwambie, wanaojifanya hapa kwamba wamo kanisa wamezibadilisha nani nyumba za siasa na kuchanga changa michango ya mauaji. Naomba nipitishe hapo huu ujumbe. Wewe unaweza kuwa muuaji wakati hujagusa mtu, kuchangia, kushiriki, kuvamia, kunyanyasa, kuua, murder case au attempted murder, assassinat au tentative d'assassinat. Niviongee kwa Kifaransa na kwa Kiingereza. Murder case na attempted murder case, assassinat, tentative d'assassinat, kuua au kuingilia mauaji, kuhusika. Nakwambia wewe ni muuaji. Wanyamulenge mmekaa Washington huko mnachanga changa fedha za kwenda kumwaga damu. Ni nyinyi mnawezesha hayo makundi ya waasi. Mnyamulenge ambaye una akili, acha kutuma hizo pesa, acha kuchanga hizo pesa. Kuna siku utajikuta una criminal case, wakati wewe ulikuwa unajua ni kusaidia Mungu. Mungu hajatuma kumwaga damu. Asanteni sana.